Uzima. Wapendwa, watu wanakufa. Sijui kama wewe huwa unajiuliza kama mimi, kwa nini niko hai na wengi wameenda? Bwana asifiwe. Uko na hilo swali kwa roho yako? Bwana asifiwe. Na baada ya kujiuliza huwa unafanya nini? Bwana asifiwe. Tumshukuru Mungu sana. Bwana asifiwe sana. Leo nimeona ya kwamba nishiriki mahali hapa. Bwana asifiwe. Na nimekuja nimeingia kwa baraka. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. Pia mimi naendelea kusema vijana wetu, Mungu awapanue, akumbuke haja ya mioyo yenu, akawainue mkawe na maono zaidi. Bwana asifiwe sana. Na mkaweze kuongoza hata mabranches pia, vijana wawe na maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nataka kumshukuru Mungu. Si sauti mnasikia? Bwana asifiwe. Mimi ni mzima jinsi nimesema, na nataka kusema ya kwamba yale ambayo mlitutendea kama familia, mimi sijawahi kuja hapa nikasema asante, lakini nimekuja leo kusema tu asante. Tulikuwa na msiba, mnajua, na mlikuwa upande wetu, mlikuwa watu wazuri. Bwana asifiwe. Kanisa ambalo ninajivunia sana. Baba, ninajua wewe unanipenda. Oh, Baba, ninajua wewe unanipenda. Nipenda maisha yangu yote, ninajua wewe unanipenda. Unanipenda, kuna mwingine wewe ni Baba, unanipenda. Unanipenda msalaba Yesu, ninajua wewe unanipenda. Unanipenda uzima wako, ninajua Baba unanipenda. Unanipenda Yesu, ninajua wewe unanipenda. Unanipenda Baba yangu, ninajua Baba unanipenda. Shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Wapi makofi, makofi? Oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Asante, tupige Bwana makofi mazuri na shangwe. Amen. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaalika uwepo wako Mungu katika ibada hii. Tunatamani tukakuone, tukatumike kwa utukufu wa jina lako, na kushukuru Mungu kwa kila nafsi ambayo imefika hapa, na kushukuru kwa kila mmoja ambaye amefika hapa. Baba, unitumie jinsi upendavyo. Asante kwa ajili ya ibada hii. Yesu mwana wa Mungu, tunakukaribisha mahali hapa. Roho Mtakatifu ukachukua ushukani.
Utukufu wako Mungu ukaweze kuonekana. Baba, achilia amani kwa kila mmoja ameingia katika ibada hii. Watu wamekuja wakiwa na mizigo mbalimbali. Baba, naachilia tunda la amani kwa kila mmoja. Achilia kila mmoja awe na tumaini kwamba kwako yote inawezekana. Na mahali hapa ni mlima wa ukombozi. It's a mountain of deliverance. We release the spirit of excellence in the air. May God let your power manifest in every heart. May you give an opportunity to every soul that worships you. God, we welcome your presence. We welcome your power. We come against every principality, every stronghold that raises against your service. We bring it down in the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante. Pokea sifa, pokea utukufu. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Piga Yesu makofi na shangwe. Hiyo makofi haitoshi. Nataka makofi na shangwe. Amen. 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 Asante, wacha tuketi katika uwepo wa Bwana. Amen. Geukia tu jirani yako mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Karibu katika mlima wa ukombozi. Karibu katika mlima wa ufufuo. Haleluya! Amen, amen. Asante kwa hivyo nachukua nafasi hii kumshukuru Bwana. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, kama familia ametulinda, na kama familia Yesu ni Bwana. Yesu, uliza jirani yako, wewe ni nani Bwana kwako? Mimi na nyumba yangu Yesu ni Bwana. Kwa hivyo leo tuna furaha katika ibada ya siku ya leo, kwa sababu kwanza tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Let us celebrate our youths. Mradi wa vijana umefaulu, ni kama 90% umefaulu, si ndio? Kwa hivyo vijana wametuwezesha kupiga hii hatua. Hizi drums na vitu vyote imetugharimu 104,000. 104,500. Piga Yesu makofi mazuri. Na tuambie Mungu kwamba wacha vijana wetu wainuliwe na wapanuke, na Mungu akutane na wao. Amen. Kwa hivyo vijana tunawapa hongera kwa sababu in the shortest time possible we have realized this progress. Hii ni maendeleo, si ndio? Na ni miezi mingapi peke yake? Wacha nione vijana wa kanisa hili. Vijana, vijana tu simama. Simama tu vijana. Vijana, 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 simama vijana. Hamkujua vinakuja leo, nafikiri mngejaa hapa. Wapigie makofi. Hii ni matunda yenu. Kwa hivyo Mungu awakumbuke, awapanue, awainue. Biblia inasema vijana wetu watakuwa vichwa, sio wapi? Wetu watakuwa wapi? Wala hiyo ndio hatima ya vijana wetu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu wiki ambayo imepita nimekuwa Nairobi lote, hata ningekuwa Nairobi leo, lakini kuna kitu kilifanyika, nikasema lazima nikuje. Kitu kilifanyika, hata watu wa Nairobi waliona vibaya sana, walikuwa wamejiandaa ati nitakuwa kwa ibada yao leo. So wengi walikuwa wanatutafuta wakatufuata katika kutufuata katika kuchukua gari pale Afya Center. Hata mwenye gari akasema sasa gari nimekuwa sasa mkutano, Itakuwaje? Watu walijaa hiyo North Rift nyingine hiyo ya minibus. Mpaka mwenye gari akalalamika. Akasema tafadhali Bishop, sasa tunataka kwenda. Ambia hawa watu washuke. Bwana asifiwe. Na nikawaambia hawa ndio wateja wenu kesho. Sasa waruhusu tu wakae kwa saa hii. Bwana asifiwe. Watu wa Nairobi walinipa salamu, nikifika hapa niwasalamie. Na wakasema wanawapenda sana na wanatarajia kwamba siku moja tutapeleka pia assembly Nairobi na muende wote. Bwana asifiwe. Pia nimeleta salamu za kiongozi wa International Christian Center kule Imara Daima. Tulikuwa watu zaidi ya 5,000 katika huo mkutano, na walisema nikifika Bungoma niwasalamie. So walitupa zawadi, walinipea vitabu 400. Vitabu 400 kwa ajili ya vijana. Kuna vitabu vya kufundisha watoto kuanzia miaka 13 mpaka 16, 16 mpaka 18, 25 mpaka 35. Vitabu 400. Na wanatarajia kwamba tupange mkutano na wakuje hapa. Huo mkutano ulikuwa in partnership na Singapore, waliokuwa wanasimamia the host walitoka Singapore, na pia walifurahia sana. Na wakasema wanatamani kufika Bungoma, hii Kenya ni wapi? Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hiyo neema, kwa sababu tulikuwa maaskofu 7 kutoka Bungoma County. We were only 7 ambao walialikwa. Sio ni baraka? Na katika hiyo 7 pia nilikuwa ndani. Bwana asifiwe sana. Na unajua sasa pia katika hiyo delegation inahitaji uwe chap chap kushika vitu haraka. So katika hiyo delegation I managed also to give my views concerning the church, kwa sababu ilikuwa wanaangalia mustakabali wa kanisa miaka 50 ijayo, by 20, miaka 25 ijayo, by the year 2050 kanisa la Kenya litakuwa wapi, na pia Afrika kwa ujumla tutakuwa wapi. Na tulikuwa pale na ripoti ambazo zinaungwa mkono na United Nations ambazo zimefanyiwa research, wanasema by the year 2050 it is the Africa continent ndiyo itakuwa na vijana wengi katika dunia hii. So vijana mjiandae. Bwana asifiwe. To take what? To take over. Sasa msijiharibishe, msikuwe na tamaa muharibike, mjitunze tu, vitu vinakuja vizuri. Na mvumilie. Bwana asifiwe. Wanasema vumilia utashinda. Kwa hivyo pia katika hii nafasi nashukuru Mungu kwa sababu nimeona familia kina mama wako hapa, my cousins, my family members. Situpigie tu Bwana makofi na shangwe. Mama ibabera lero wanasibaliano mama iba boss wamekuja kama wote. Kama wote. Bwana asifiwe. Basi pia mimi naunga mkono mama. Nashukuru sana leo tumeshiriki na yeye, hajaenda Msese. Na alisema pia akuje hapa awashukuru, na pia mimi namuunga mkono. Tunaomba msamaha on behalf of the family kama hamkuketi vizuri. We are seriously apologize. Namuunga mkono. Bwana asifiwe sana. Kama hamkukaa vizuri mtufanye nini? Mtusamee. Sawa sawa. Na siku itakuja tutakaa vizuri. Sekali kali bana wa mwami. Lakini mukubera nono manye sekonyala kwakhola buli sindu ta. Sekonyala buli sindu ta. We are human beings, si ndio? But nawashukuru sana. Namuunga mkono na najua pia mama watakuja kusimama, wataongea on behalf of the family. We still repeat that if we find any offense in our hospitality, just forgive us. Just find a room in your heart na utusamehe.
Sawa sawa. Sikila nabona mamayi bali sekhwaliakho kamechi ta, babandi bali sekhwaliakho ate nyama. Kufika hapa tu bila msaada si rahisi, na vijana hawa ni wachache tu. Bwana asifiwe sana. So I'm proud of our youths and also I'm proud of our leadership. Mungu awabariki. Na ndio wazee mwaunge mkono wa vijana wako wanatupeleka mbio sana. Sasa mjikaze, mjikaze kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu sitaki kupoteza muda, leo ni siku ya wamama. Wamama hoye! Ah, hii haitoshi. Leo ni ibada ya wamama, imesimamiwa na wamama, ndio wamehubiri, ndio wamefundisha. Mungu tu awabariki sana na awainue tena sana, kwa sababu Zaburi 68:11 inasema wanawake watangazao neno la Mungu ni jeshi kubwa. Kwa hivyo wamama, nyinyi ni jeshi kubwa, na mtu asiwadharau, kwa sababu nyinyi ni jeshi kubwa. So mwalimu, read for me nikiwa nimemaliza. But I want to take this time, nataka kuchukua nafasi hii kukaribisha. Wacha tu nione wageni watasimama tu wawevu, mtasalamia next time. Wageni kama tuko, kama kuna mgeni mara yake ya kwanza, just stand. Sio mama, mama nyinyi hapana, wageni tu wengine. Asante, tuwapigie makofi hao wageni. Kule nyuma simama tu tena wageni, tuwatambue wageni, tunawapenda. Wapo nyuma tu, unatoka wapi? Kutoka Mumias. Mpige makofi kutoka Mumias. Tunakupenda sana, karibu tena. Ndugu yetu kutoka Kanduyi, piga Kanduyi makofi. Asante sana. Dada yetu kutoka wapi? Kutoka Sikusi. Asante, wapige makofi. Mungu awabariki sana, msiseme hatukuwatambua. Msiseme hatukuwatambua. Kutoka wapi? Nyumbani ni Mumias. Lakini umeoneka Lucha. Asante, mbarikiwe sana mama. Tunawashukuru kuja kwenu. Tunawashukuru kuja kwenu. Thank you so much. Thank you so much kwa kukuja kwenu. Asante sana. Kwa hivyo karibuni sana. Asante. Amen. Mama Metrin, wewe ndio utaongoza hii gari. Asante, tunakuheshimu. Mpige makofi Mama Metrin. Thank you. Asante.
Kanisa Takatifu la Mungu, Revival Living Ministry, chini ya Bishop wetu Bishop Ignatius, viongozi wetu wa kanisa hili, washirika wote wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Mama Metrin Hisa kutoka Bukoholo. Nimekuja na hii kikundi ambao wamesimama mbele yenu ni kwa ajili tumekuja kuwatembelea na kusema asante. Kwa hivyo kabla hatujaongea kitu chochote, nataka kuwajulisha mmoja mmoja akaweze kujitambua, alafu baadaye tutasema lengo letu. Wacha nianzie tu huku, kila mtu akaweze kunena jina yake.
Kwa majina ni Dorothy Nyongeza, nikiwa ndio kijana mkubwa wa mama mwenda zake Wilbroda.
Amen. Makofi kwa mama. Thank you. Thank you. Asante sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Carol Simiyu. Mimi ni msichana mkubwa wa Mama Wilbroda.
Madhabahu matakatifu na Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Sharon Abdalla, mjukuu wa Wilbroda na Rai. Tunasema asanteni sana.
Kwa kutuchangamsha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bendera za Bwana. Haleluya. Ninawashukuru na ninawapenda. Jinsi nilivyo nakosa maneno ya kusema mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni watu wazuri. Nitaanza na majina yangu. Naitwa Maria Wafula. Bishop akiwa kazini yangu, baba yangu ndio last born wa mama wa kuku mwenye mlizika. Kwa hivyo tunawapenda. Nyinyi ni watu wazuri. Tumekuja kusema asante. Mlivumilia baridi, mkavumilia njaa, lakini mkasimama nasi, mkatutengenezea jina, tumepata jina mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasema asanteni. Mungu akaweze kuwabariki, akawazidishie, akawapanue mipaka zenu na mkatendee mwingine jinsi mlivyosimama nasi. Mungu amani akawabariki.
Yesu afume, afume lukali. Kamasina bananga bali Jane Wafula, ese nise mukho mwichukhulu.
Bwana Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Geri Hisa. Mimi ni mtoto mkubwa wa Maimetri. Tumefika hapa, hili ndilo kanisa rasmi la Wilbroda na Vai. Mimi si mgeni hapa, leo ni mara ya tatu. Mara ya mwisho nilipokuwa hapa nilikuwa na nyanya, wakati alikuwa amekataa kwamba mimi naenda Pombotano kuja kushiriki hapa. Yenyewe nyanya alichagua mahali pazuri, na ndio maana wakati ameenda, sisi kule Bukoholo mlivunja heshima zote zenye zilikuwa zimewekwa huko. So tunasema asante chini ya Bishop ambaye ni kazini yetu kwa kuwaandaa na Mungu kuwatumikia nyinyi, kufanya matanga ya nyanya kuwa jinsi ilivyo. Hata balala kwekomba kuli nono andi nifuata huko ni lao. Tukatamani tukue sisi. So tubarikiwe sana na tunawapenda kwa ule upendo nyanya alipea hii kanisa, kwa sababu nyanya angekuwa mgonjwa ngamuona busaa barabara hapo Blue Waves na alamu hali senja Pombotano senja hospital tawe. So kumbe mwisho wake aliona mahali penye anaenda, na Mungu alimtumikia na akamweka roho yake mahali hapa ili sisi pia tuone njia. Asante, mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Stephen Wafula, ni mjukuu wa Mama Metri.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Hakika nyinyi ni watu wa maana. Hakika Bishop, Mungu wa amani azidi kukubariki. Kazi mliyotenda Bukoholo, ningetamani tena mrudi Bukoholo mtende kazi mliyotenda tena. Mungu azidi kuwabariki na akawalinde na akawaongoze tena. Asante. Kwa majina mimi naitwa Esther Wanyama. Mimi mama Wilbroda ni mama yangu. Yeye ndiye alinilea mimi. Nikisimama hivi na ujasiri, nasimama kwa sababu ya mama Wilbroda. Kama sio yeye, singekuwa jinsi nilivyo. Sasa nashukuru Mungu na naambia kanisa lake asanteni sana. Chini ya bishop wetu ambaye ni mtoto yangu. Yeye ni mtoto yangu. Nikisimama hivi nasimama na ujasiri kwa sababu mimi niko na bishop. Mungu azidi kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bendera ya Yesu. Mimi nasimama hapa nikishukuru Mungu Kwa umbali ametuleta. Bwana Yesu asifiwe. Na tunawashukuru sana mlipofika Bukohoro, mlitenda mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mama Wilbroda alikuwa anasema kwamba twende Pombotano, na hatujui Pombotano. Sasa tumefika kwa uwezo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tena karibu tena, labda kanisa inaweza kuwa pale. Mimi naitwa Florence Wafula, Mama Wilbroda ni mama mkwe, mimi ni kitinda mimba. Bishop na mama hao ni wanaita wajomba. Sasa mkabarikiwe sana.
Kanisa kwa jumla, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sehemu leta sauti ya kamani. Tomwa Yesu afume. Afume lundi. Mimi kwa majina naitwa Ferdinand Hisa, ni mtoto wa Mama Metri, na nina furaha sana siku ya leo kuwa hapa kujiunga pamoja na nyinyi kwa sababu ya kile kitu mlifanya siku ya matanga ya nyanya. Mimi nafurahia sana kazi yenye mlifanya kusimama na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mlikuwa mnatuombea, mkatuchangia na mkafanya kazi ya mwisho kabisa siku ya kuzika. Mlibadilisha picha ya hiyo boma sana, tukaonekana sisi ni watu wa nguvu, na ni kwa sababu ya hii kanisa. Kwa sababu ya hii kanisa, sisi huko nyumbani tumepata sifa kubwa sana. Na tunaombea tu baraka ni kwamba muendelee kufanyia watu wengine hivyo na Mungu atazidi kuwainua. Mbarikiwe sana.
Asanteni sana. Kwa hivyo Bwana asifiwe tena. We are humbled before God and before this church this morning. Ni kwa sababu mlifanya yale sisi peke yetu hatungeweza. Tunataka kushukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mama yetu na mwelekeo ambaye alichukua kujiunga pamoja na nyinyi na mkamulea vizuri. Hata mama vile alikuwa mgonjwa, imani yake ilikuwa tu sawa kabisa, hakutingizika ati anahangaika, which means mlikuwa mmemweka katika mwamba usiotingizika, na alikuwa na imani ya kwamba siku moja atapona na akarudi akashiriki hapa kanisani. Abe kama langali nganembona busandi ndi mumbila pombo tano. Bwana asifiwe sana. Sasa sisi tuliona yeye amepumzika, lakini sisi tumepona. We've been ailing, but sasa tumepona. Tumesema wacha tuende Pombo. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wamekuja hapa ni kwa niaba ya watu wengine, familia ingine, hatungekuja wote, lakini ni kwa sababu tumesema wachache waende waseme asante kwa kazi mzuri ambayo hii kanisa imetufanyia. Hakika haikuwa rahisi, lakini mlisimama. Unajua matanga haiambii mtu nakuja ujipange, but mulijaribu sana sana, mulivumilia sana sana. Vile Bishop amesema, in one way or another, pengine hatukufanya kila ambacho kinastahili. Tunaomba tumsamaha mbele ya kanisa. Tafuta nafasi ndani ya moyo wako ukaweze kutusamea, mtuachilie so that tunakuwa sasa tunajua pia tumesema kanisa ilitufanyia sana, huenda hata sisi hatukufanya sana vile ilitakikana, lakini tunasema nyinyi mlifanya the best. Bwana asifiwe. Hebu jipigie tu makofi kanisa, jipigie tu makofi. I'm telling you, kazi yenye mlifanya kwa Mama Wilbroda kwa Nabai, it was recommendable. Ilikuwa kazi mzuri. You were there at night, you were there mchana, mlikuwa hapo, mlikesha bila kuchoka, Mliomba pamoja na sisi, mlivumilia pamoja na sisi all the days. Kanisa ilikuwa hapo. Nataka kusema ya kwamba mnapenda kanisa, mnapenda Nabai, mnapenda bishop wenu kabisa kabisa. Ni kwa sababu mlionyesha kwa vitendo. Jipigie tu makofi.
Familia hatuna, yani tulitafuta njia gani tunaenda kusema asante kwa hii kanisa? Surely ni kwa sababu mlitusaidia sana. You prayed for us. You made us strong. Mahali popote unapita umeshindwa, kanisa imesema tukusaidie wapi? Kwa mama leadership ya hii church. God bless you so much. Mulijaribu tu kabisa. Kwa hivyo sisi tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema Mungu akaweze kuwabariki. Tumekuja kusema Mungu akaweze kuwapanua zaidi. And you never know, you never know. Kwa familia ya Nabai, you never know. Nabai mwingine ataamuka ama Nabai wengine watakuja. Na jina la Bwana likapewe sifa. Kwa hivyo sisi hatutaki kuchukua muda mrefu. Nataka kuambia Bishop, nasema asante mtoto wetu kwa kazi mzuri. Wakati tulikuja hapa hatukuwa hivi, lakini Mungu anaendelea kukuinua pamoja na uzao wako na familia yako. We think this is the family now. Familia na ingine na ingine ambayo tunajua Mungu akaweze kukuzidishia sana sana, na Mungu akaweze kukubariki kwa ajili ya utumishi wako kwa Mungu. Hii familia inaonyesha ya kwamba you are doing unafanya kazi mzuri na unafanya kulingana na Biblia. Otherwise watu wangekuwa wametoka hapa. Kwa hivyo kwa hayo machache nataka tuseme ya kwamba mama yetu amelala vizuri, amepumzika kwa amani, lakini ameacha familia yake hapa ambayo tumefurahia sana maisha yake. Wacha Mungu wa amani akawazidishie nyinyi ambayo tumebaki, na sisi pia tukaendelee kufuata hiyo mwenendo ambayo mama amefuata. Bwana asifiwe sana. Tumekuja hapa, tulisema Nabai, mlikuwa mnasikia ushuhuda ya kwamba Nabai was a hard working lady. Alikuwa anafanya each and everything. Kwa zile kimisi bebe nende chinye nyine nende each and everything yenye Nabai anafanyanga. Leo na nyinyi mkule. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mtatupatia nafasi baada ya kuhubiri, tulete misiebebe yetu, tulete suja yetu, alafu kila mtu akule. Kwa hayo machache nasema mbarikiwe sana. We are ready to hear from God, na Mungu akawabariki. Sisi pia tutabarikiwa sana siku ya leo. Amen. Programa please.
Welfare chairman to speak something on behalf of the Department of the Welfare, kwa sababu yeye ndiye alifanya hii kazi kubwa, hizi department ya welfare. Mpigie welfare makofi anaposimama. The welfare department.
You know, when Bishop ukisimama ukisema hukutulinda vizuri, tunashangaa. Mwami afume. On behalf of the church, Bishop, we really want to thank you. Ulipotuambia kwamba mama yako amelala, as a church tuliona uzito. But then we also said, when we looked at the age of Mama, we said we are coming to celebrate the life of Mama. Bwana asifiwe. I really want to appreciate wamama wote kwa kusimama na Bishop wakati huo msiba, wazee wote kwa kusimama na Bishop. Bwana Yesu asifiwe. These are very generous brothers and sisters. Mlikuwa wazuri. Na for the first time I collected the highest amount. Bwana asifiwe. Si mjipigie makofi. And na ni kama Roho wa Mungu alikuwa nasi. So I want to thank God on behalf of the church. Bishop, watu walikula, watu walikunywa, si tulikula, si tulikunywa. So on behalf of the church, allow me to call Mama Metri in 1 second. Yeye alikuwa anasimamia wamama, nami nilikuwa nasimamia na ndugu Maxwell, tulikuwa tunasimamia kanisa yote. Mama Metri.
Basi madhabahu matakatifu, mtumishi wa Mungu, mama, viongozi, wageni wetu wa heshima, bana bakuhu. Esese kana ngali musale wange. Nafikiri tulikaa na yeye, tulikuwa tuna akikuwa akiwa pale kwa bishop tulikuwa na yeye, kwa hivyo nilimjua sana, alikuwa ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tuko na furaha siku ya leo, hata tunaweza shindwa kusema maneno, labda tunaweza haribu, lakini mimi nasema tu asante kwa ajili ya mama wote, kwa sababu ya kazi tuliyoifanya. Kama si nyinyi, sisi hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zetu ziko kwa nyinyi. Kwa hivyo mlifanya kazi vizuri kwa upendo na kwa kujitoa. Nawashukuru sana. Naitwa Metrin Wafula. Mbarikiwe sana.
Ndugu Maxwell.
Kanisa, Bwana asifiwe. Hii ningependa kusema hivi, hii ni watu wa nguvu, hii ni watu wa maana, na tuendelee kusimama na ule umoja. Nimesikia wakituambia karibu tena mtendee wengine. Tunaomba Mungu mara nyingine tukienda iwe kwa uzuri, sio kwa ubaya. Mungu aweze kuwabariki.
Pia nimeshukuru mama kanisa. Mama kanisa hapo. Basi mshauri dakika moja kwa niaba ya mama kanisa.
Bwana asifiwe kanisa, asifiwe tena. Kwa niaba ya mama kanisa nimesimama kama mama mshauri, nasema madhabahu matakatifu, bishop wetu na wageni ambao mmetutembelea, wengine wageni wakikustulia, yaani maliba mgeni na kustulia kwani ukherukha usitoroke, ukaule vindu wewe ukawageni ta. Bwana asifiwe. Ino sasa hivi ndio wapendwa. Sasa tutatoroka, tutatulia na nyinyi katika yote, maana mmetutisha. Bwana asifiwe sana. Tumewakaribisha sana sana sana. Na kile ningeweza kuongezea kidogo, ninashukuru sana kwa sababu mlitupokea kwa amani tangu siku, yani siku ianze, wakati mtu anaingia pale mlishughulika. Sasa mkisema pengine hatukukula, nafikiri kila siku mtu anakula. Na kuna wakati na nyakati, kuna mambo yakitukia, hata saa zingine siku ipite tu, hata huko kwako ipite tu kabla wewe chakula na huko kwako. Na sasa mahali kama pale mtu akitoka huko asema chakula, ole ole. Bwana asifiwe sana. Mimi nasema tulikula, mlitupokea vizuri.
Na tungali tunawakaribisha msimame kwa mguu ya mama ya nyanya. Bwana asifiwe. Mimi huyo mama alikuwa sijui jina yake. Alikuwa ananiambia, "Huo mwi kwa meti." Na sisi ni huo mwi kwa meti. Sababu yeye ni huo mwi kwa meti. Na sisi kana naye tulisa huyu kuniende samba, sisi huo mwi kwa meti. Ona amekulanga na kusema huo mwi kwa meti. Aiwe. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru sana kwa ajili ya upendo. Jina lolote linaweza kukubalika na linaweza kukubariki. Hilo jina lilikuwa linatubariki mimi na mama. Bwana asifiwe sana. Sasa nyinyi wa Baptist Lukusi, enye mki kwa meti. Tunawakaribisha katika nyumba ya Bwana. Mrudi kwa kiti yenye mama alikuwa anakaa pale. Ni hayo tu. Mbarikiwe sana. Nyinyi pia ni watu wa maana.
I think the person that is very happy today is my bishop. I think you must be very happy. For the first time, tangu niingie hii kanisa, shukrani inafanana hivi kwa ajili ya kuwatendea mazuri. Tuwapigie makofi. Na nasimamia department ya welfare, lakini sijawahi pata shukrani kama hii kwa ajili ya kanisa ya Mungu. Mama, mkaweze kubarikiwa. Labda kabla sijamaliza, niko na chairman wa ushirika ambaye tulifanya kazi pamoja naye, na hao kiango yao ya kutoa ilikuwa juu. Kwa hivyo watasema tu second moja, secretary mahali huko, alafu chairman.
Wow! Revival! Revival! Revival Prophetic Living Ministries is a ministry of its own under the able leadership of our dear father, Dr. Ignatius Wanjala, Reverend Mama Phyllis. Wow! Baba Askofu, Mama Askofu, Pastoral team, leadership in general, Bwana Yesu asifiwe. God is good. And all the time. Wow. That is something, some investigation I'm carrying out about the relationship. My late mother alikuwa anaitwa Navai. Klani yake ilikuwa ni Navai. So I'm carrying out an investigation. Sooner or later, I'll come to you to establish that relationship. Otherwise, my dear brother, my Medrin, na wapendwa maandamana na Mai, tunawapenda. Kusema ya kwamba hatukula hatukunywa, I don't know, sijui tungekula namna gani. Tulikula tukaacha, tulikunywa tukaacha. We are so humbled to receive you today in the house of the Lord. My brothers, nasema asante. Na ukirudi nyumbani, peleka salamu zenu kwa baba and those ones who did not accompany you today. Otherwise, tunawapenda. Mai, hata nuhole timu ino, if we remained here, tukaongeza namba ya Revival Prophetic Living Ministries, I will love it, I can assure you, my mother. Wow. Otherwise, tunawakaribisha, tunawapenda. We serve under a servant of God aliitwa akaitika. Katika mikono yake kupitia kwa madhabahu haya. I'm 72 years old. Nimeattain covenantal age. So I don't take it for granted. Kwa hivyo ukiwa hapa, you are in the right hands at the right time and the right place. Si Mungu wa amani awabariki. God bless you, my brother. Okay.
Haleluya. Haleluya.
Dear Bishop na mama na kanisa kwa ujumla, wageni wetu wakiongozwa na mama, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Niko na furaha kusimama mbele yenu siku ya leo. Ana Mungu amekuwa mwaminifu. Amen. Mimi nilikuja siku ya kwanza, Bishop anasema hatukukula. First day, sio siku ya burial. Na unajua bishop wetu wanga si mtu hivi hivi. Amen. Ile siku nilikuja tu usiku peke yake, kasema tunaondoka, akaniambia hapana, wa kuambia muende ni Mama Metri, yeye hana ruhusa ya kutuambia twende. Amen. Na hiyo ilikuwa ni siku tu ya kwenda, it was 2 days to the burial. So Mama Metri, mimi I can testify tulikaa vizuri, na hakuna siku nilikuja huko nikaacha kukula, nikaacha kukunywa. Nitakuwa nadanganya Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki. Ya pili, niko na ushuhuda mbili. Ushuhuda ya kwanza, mimi nilisafiri juzi Alhamisi kutoka Mombasa, and I was driving from Mombasa. Bishop, enyewe hiyo safari I saw God. Sababu niseme hivyo, when you are driving kuna soko town unapita. So kuna soko nyingine on the highway, natarajia nione, let me use for example highway ya kwenda Webuye. Natarajia nione Matisi ndio nifike Webuye, lakini najua niko Webuye. So nikashindwa, kwani ningepita Matisi ngapi? Nikashindwa nione saa ngapi? Juu niko mbele, natarajia niwe niko nyuma. Kwa kweli niona Mungu ya safari. Asubuhi nimefika kama saa 2 usiku. Nikapumzika. Asubuhi nikiamka asubuhi, mama ako nje akaniambia, na hii tairi iko vipi? Inakaa vipi? Kwa kweli nikiangalia tairi imefura na imetoa mpaka waya. Yaani ile ilikuwa imebakia ni kubust. Ani tairi ya mbele on the right. Ile ilikuwa imebakia ni kubust. Hiyo siku asubuhi mama akiniangalia, nilitoa machozi na nikashukuru Mungu. Because niliassume hii tairi ingebust, ilikuwa iko wapi? Unajua highway Mombasa to Bungoma huwezi enda speed ya 50, huwezi speed ya 80, utafika kesho kutwa 100 above. Speed kidogo ni 120. Naenda malone. Niliona Mungu siku ya Alhamisi, nikafika huko Ijumaa. Amen. Ya mwisho, msichana wa my sister Metri alipo graduate, pia akaja akamwombea nyumbani, akamwombea hapa, na nimemwacha Mombasa akiwa anataka ripoti kazini tarehe 3 as a junior secondary teacher. Honestly speaking, barua zilitoka TSC na hizo barua zilipewa wabunge. And ukupata hiyo barua mpaka uwe na 400,000, 500, 300. Even our own speaker alikuwa anapeana. No MP mwenye alipeana barua bila pesa, lakini mimi nilipata barua bila hata senti, bila kupeana shilingi. Hiyo barua imekuwa na changamoto mingi, imekuwa na changamoto mingi, lakini kupitia kwa hiyo, kwa kweli nimeona tu mkono wa Mungu. Walipo apply barua za wao zikatoka, yako ikawa na matatizo kadhaa, kama tano kama zikarudishwa, zikajazwa, zikarudishwa. Sijui niseme nini. Ya msichana wangu ndiye kaja peke yake, zingine bado, wengine bado wanangoja. So ni mama anapokaa pale, ni mama ya mwalimu.
Some years to come pia atakuwa mama wa daktari. Daktari ako shule. In 4 years to come kuna kijana mdogo amepata barua ya kujoin kama engineer. So, a boy will be joining in September as an engineer. So atakuwa ni mama wa mwalimu, mai wa daktari, mai wa engineer. Tunaomba Mungu mtuombee, mtuweke kwa maombi, Mungu atakuwa mwema. Naomba tumuombee. Na naomba tu Mungu ampatie neema Bishop. Kama sio hili kanisa na kama sio mtumishi wa Mungu, kusema tu ukweli, huyu alikuwa alizia kitambo. Huyu alikuwa alizia kitambo. Lakini sababu hii kanisa imefanya mpaka dada yangu akajiona yeye ni muhimu na yeye ni mtu na yeye ni bora. And I assure you, my sister, utaenjoy baraka za watoto wako. Hizo baraka za watoto wako mbele ya madhabahu, mbele ya mtumishi wa Mungu, mbele ya kanisa, utaenjoy baraka za watoto wako. Mungu amani awabariki na Mungu awalinde. Amen.
Thank you, thank you so much. Katika nyumba ya Bwana ni furaha pekee, si ndio? La mwisho, we are doing this, Bishop, because Mama was very special. Mayota hakulinde wewe wandika kuliana ta. So it's a special occasion. Allow me wamama wote wasimame, sababu kila mtu hawezi nena. Wamama wote simameni. Mama na wewe wakasema, Bishop wetu mpendwa, lazima harusi ya mama ya mwisho ifaulu. Situpigia wamama makofi. Asante wamama, fanyeni hivi kwa Bishop. Kwa wageni wetu hao ndio mama walikuwa wanakaa nende mai na mai. Haya, keti. Wazee wote wasimame. Wazee wote, shida wazee ni wachache. Bishop akiwa patron wetu Bishop, au wazee walikuwa wanaishi huko. Kwa hivyo wazee tufanyie Bishop hivi. Tunakupenda Bishop na baba. Asante sana. La mwisho, as a department wa familia ya Bishop, tunataka kusema asante Bishop, tusonge mbele. Kwa hayo mengi, familia ya Bishop, Mama Metri na wale mmetembelea kanisa letu kwa niaba ya Bishop na wamama na wababa wote, tumekubali shukrani zenu na Mungu wa amani awalinde. Nafikiria mahali roho yake mahali iko, where the spirit is, must be also be very happy. And these are very very intelligent family. Waliona wakuje washukuru. Mtabarikiwa, boma zenu zitabarikiwa, nyinyi wote mtabarikiwa, Bishop mtabarikiwa. Asanteni sana, Mungu awalinde.
Piga makofi mazuri na shangwe. Amen. Pia mimi nashukuru tena. Sasa nashukuru nikiwa huko kama familia. Pia mimi nashukuru. Basi mamai wecha huku kiendelea. Mungu tu awabariki. Our cousins, I wish those stairs belongs to you so that you take care of this altar. Si ndio? Ama kanisa mnaonaje? Mnaonaje kanisa? Asante sana. Basi pia mimi nasikia kunyenyekea sana because sikutarajia hii siku iwe hivyo. Kwa hivyo mimi nitauliza tu mama kanisa, wacha tu mama kanisa akuje. Nije tu mama kanisa for 1 minute. Mama kanisa just for 1 minute. Sasa
Bwana asifiwe.
Amen.
Askofu, wageni wetu ambao wametutembelea siku ya leo, na wasalimu
Na Bwana asifiwe. Tunawapenda katika Kristo. Tunashukuru mlitukaribisha vizuri, mkatulea, mkatulinda vyema. Kwa hivyo nasema tu asante kwa niaba ya mama, asanteni sana kwa kazi ambayo mlifanya. Tulifurahia, tulikuwa na amani. Umwamiafu wasime kazi nda hiyo wamaye khwekure mayare virali. Labda kuna wengine ambao hawakuona vizuri, lakini mimi kama mama kanisa, wengi wao waliona vizuri. Mwamiafu, labda kama kutakuwa tuna wachache, lakini mimi naona walikuwa salama na walikuwa sawa sawa. Kwa hivyo tulifurahia. Bwana wa amani akawatie nguvu, awalinde, awapiganie. Mubarikiwe sana.
Amen. Mpige mama kanisa, pige mama kanisa makofi, wote mama kanisa. Mama kanisa yule tu utaona anavaa avocado umpatie. Yule anavaa anasoma watu kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Si ni kazi? Yes. Hatuwezi tukamaliza bila wewe. Mpatie tu aseme tu jina lake tu peke yake na tuseme Mungu akubariki. Alafu pia nashukuru wale walitusaidia magari yao. Vice Chair alitupatia magari yake yote mbili ikafanya kazi. Mungu akubariki Vice Chair. Mpige makofi. Pia lazima tu appreciate, si ndio? Just a word for a minute.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Simiyu. Ninanyenyekea mbele ya madhabahu. Mungu awabariki. Asante.
Alikuwa anazunguka na unajua anatoka Bukura, all the way from Bukura. Na alikuwa anatoka hapa karibu saa 4. Hata kuna siku moja nikasema sasa atafika saa ngapi? Na nikafikiri atakuja, lakini tena akakuja. Mungu akubariki. Tukiwa na shida kanisa, yeye huwa anatusaidia sana. Bwana asifiwe. Tupige makofi kwa ajili ya transport department. So Mungu akubariki sana. We appreciate and we recognize your work. Pia mama ongea kitu before I conclude.
Bishop, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi niko na furaha na nasema tu mama karibu. Umekuwa watu wa maana sana katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Wakati nilikutana na Bishop, wacha in brief. Sikupata mama. Mama alikuwa ameaga, si ndio? Lakini nilipata mama. Bwana asifiwe. Hiyo nayo singesahau kusema. Bwana asifiwe sana. Mimi mama Metrin ananichukua tu mtoto wake. Ni zaidi ya mama. Bwana asifiwe. Ni zaidi ya mama. Ninampenda sana. Mnaponiona hivi. Mmeniona vile niko? Mmeniona? Vile nimevaa? Ni yeye. Nani amenunuliwa na mother in law nguo? Nani tu kwenu amenunuliwa na mother in law nguo? Nimevaa hivi kwa sababu ya huyu mama leo. Pigia Bwana makofi. Bwana asifiwe. That is why nasema ni zaidi ya mama. Bwana asifiwe. Yaani amekuwa mama mlezi, mama mzazi. Yaani niseme nini? Mama, Mungu akubariki. Hata hiyo upendo nafikiria anashinda watoto wake. Nafikiria tu ananipenda hivyo kwa nini? Sijui kama watoto wake anawapenda hivyo. Lakini mimi ananipenda. Bwana asifiwe. Lakini mlamwange kama sima. Bwana asifiwe sana. Sidhani kama analeta shida. Mama, Mungu akubariki kwa kutulea kama familia. Watoto wangu wanakujua vizuri sana. Umefanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Na tutaendelea kukupenda na mama wote tutaendelea kuwapenda. Tunajua sisi ni watoto wenu. Bwana wabariki pamoja na kanisa. Bwana wabariki sana. Amen. Pole Bishop.
Amen. Ambayo naona kaka ketete.
Nekekha bulayi. Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Unajua naweza jitetea na uka. I conclude by saying, as a church, we are very happy and we acknowledge it's not easy. Sio watu wote wanaweza kuja kusema asante. Mama pia nawashukuru on behalf of the church, tena tunawashukuru na tunawakaribisha. Mjisikie uhuru mkiwa Revival, mkiwa within Bungoma, you can make this as your ministry. Amen. Mai wanabolera hocholi, asante. Asante. Tambia tu mjomba Moses, mjomba Wanyama, tunawashukuru sana kuja kwenu. Maikaro pia ubarikiwe. Amen. Tunawatambua Mama Karo ni mshirika wetu, kanisa letu la Butonge. Mpige makofi. So because of time, for the interest of time, tutasoma tu neno katika kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3. Nitafika pale Mungu atakubali nifike. Ahimidiwe Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Kwa maana alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu, ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake kwa upendo. Alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo tunamsifu Mungu kwa huruma zake kuu aliyotumiminia sisi kupitia katika mwanawe mpendwa. Ndani yake tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake aliyetumiminia kwa wingi kwa hekima yote na maarifa yote. Naye alitujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wa mapenzi yake ambayo alikusudia katika Kristo, ili tupate kutimizwa na tuwe wakati wa ukamilifu utakapowadia, yaani kuviitisha vyote vya mbinguni na vya duniani pamoja chini ya kiongozi mmoja, ndiye Kristo Yesu. Bwana abariki andiko. Ili neno linatuambia nini hapa? Linatuambia kwamba ni baraka kubwa ya kiroho ambayo wewe na mimi tunashiriki. Yesu alituchagua tuwe watoto wake, tuwe katika imani moja, tuwe katika kanisa moja. Ati ni mapenzi yake na ni utajiri na uradhi kwamba alikusudia ili atuchague sisi tuwe wanawe, ambalo si jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nataka kusema kanisa kwamba Mungu awabariki, tushike tumaini letu, tushike tumaini letu lisigeuke, tuwe kitu kimoja, tupendane, tuhimizane na bila kusahau kusimama na wengine vile mlisimama na sisi. Mungu awabariki. Awabariki tena. Awabariki tena. Kwa hivyo we are very happy. Leo tu nimefurahi. Na ndio sababu sitaki kusema mambo mengi. Mbona hivyo unaona? But mbulizane busangafu mbo mmetuunga mkono, kuniunga mkono, kunisupport. Haya maono imefika pale imefika kwa sababu yenu. Kwa sababu yenu. Na nasema tu Mungu aendelee kuwazidisha, aendelee kuwabeba, aendelee kupigania vita vyenu, wagonjwa wapone, waliofungwa wafunguliwe, ambao hawana amani wawe na amani. And ukiwa hapa ufeel uko at home. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Leo ni siku ya wamama, tunashukuru kazi ambayo wamama mnafanya katika huduma hii. As a ministry tunafika mahali tunafika kwa sababu ya Mchango wenu kama wamama chini ya viongozi wenu tunawashukuru sana, na mimi binafsi nawashukuru kwa kuniunga mkono, kuniombea, kunisupport na kutubariki. Wapigie wamama makofi. Mama, leo ni siku ya wamama. Leo ni siku ya wamama katika huduma. Sunday ya tatu ni naongozwa na wamama, ndio wanahubiri, ndio wanafundisha, na ndio sababu yuko jinsi ilivyo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Mhubiri, Mungu akubariki. Mwalimu, Mungu akubariki. Waombezi, Mungu awabariki. Wacha tu pia vijana wangu wasimame tu muwaone wala ambao wako. Mungu awabariki pia. Mbarikiwe, wapige makofi. Tulisafiri na huyo Simon, ndio tulikuwa na yeye, yeye ndiye alifanya nikawa na ujasiri. Pia tunashukuru tulikuwa na national chairman, alitoa gari yake ikatusafirisha hiyo siku within Nairobi, akatutoa kwa mkutano mpaka akatuleta kwa hoteli, na pia akatusaidia. National Chairman Hudson Deta ndiye alitupeleka mahali tulipata mitambo hii. Pia mpigie tu makofi hata kama hayuko. So he really supported us. Na akaniuliza tu swali moja, akasema sijaona, na hii my son can testify, akasema sijaona faithful servant kama wewe, sijaona servant God kama wewe, kwa sababu unatuuliza tu pesa saa hii na unaipeana. Angekuwa pastor mwingine angebadilisha. Yes, because pesa iliingia kwa simu pap na ninaitransfer. Na akasema sijawahi ona. Siku nyingine atakuja hapa mtamuuliza. Bwana asifiwe sana. Na akasema nimekusoma, I think we have the right person in CCAK. Yeah, Simon alisema ama kusema hivyo? Eh? Ati hutaki duplicate, unataka original things. Sasa nimwambie mimi sitaki vitu fake. We want original things. Na hii mradi ni ya vijana and I can't let them down. Yeah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu tu awabariki, na kwa sababu ya masaa naomba tu tusimame tupate tu worship na tuombe tu maombi mara moja na tufunge ibada kwa ajili ya siku ya leo. Tuambie tu Bwana asante. Wekako wimbo wa kusifu wa Mchungaji mwema ni wewe Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu nafunika watoto na damu yako. Baba yangu ukiwa mbinguni ukaweze kuwatazama watoto. Tunakuja kinyume na nguvu za giza. Tunakuja kinyume na madhabahu ya kuzimu. Tunakuja kinyume na madhabahu ya Illuminati na devil worship. Tunakuja kinyume na nguvu za majini. Tunakuja kinyume na nguvu za mapepo na majina. Baba, nina disconnect watoto hawa na majina, mapepo yanayoamka usiku yakinyonga watoto. Kuna mama anaota hana mtoto. Kuna mama anaota ananyang'anywa mtoto yake. Ninakemea maroho za kuzimu, nakemea premature death, nakemea magonjwa ya pneumonia, nakemea magonjwa ya kuendesha, nakemea magonjwa ya vifua kujaa, nakemea kila nguvu za kuzimu, magonjwa za macho na vichwa, mapepo ya kifafa na wazimu. Tunaamrisha sasa katika jina la Yesu Kristo ikapate kutoka. Baba, ninashika mateka maono ya kuzimu, nashika mateka njama za ibilisi kinyume na watoto wetu. Wengine wanaota watoto wao wameanguka ndani ya maji, mwingine anaota mtoto wake ameanguka kwa bahari. Hiyo inaazimia kwamba majaribu yanakuja kwa mtoto wako. Ninakemea mtakatifu wivu na wivu, roho ya wivu na chuki. Ninakemea roho ya wivu na chuki. Ninakemea Kwa jina lako tunakemea mapepo, tunakemea majini, tunakemea uchawi. Ninavunja kila ngome zote za kuzimu kinyume na watoto. Baba, ninakuja kinyume mtoto ambaye anaweza kupewa sweet, kumbe anaunganishwa. Mtoto anaweza kupewa juice, kumbe ni ya kuunganishwa. Nakemea t-shirt ya mtoto ambayo inapotea, kumbe inapelekwa kwa madhabahu ya giza. Ninaiteketeza katika jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Yesu, ninakamata macho mbaya, roho za macho mbaya. Mungu kasema asionekane kati yenu alokaye wala apigaye mafundo. Nakemea kila aina ya mchafuko, magonjwa ya anemia, kupoteza damu mwilini. Nakemea magonjwa ya sickle cell, magonjwa ya sickle cell. Nakemea mtoto kijana ambaye anatembelewa na mapepo, mapepo kwa mfano ya mbwa, kwa mfano ya nyoka, kwa mfano wa nyoka. Ninakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakemea sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nashika mateka. Mtu anapewa kuku, kemea kama yengo, kama yengo anapewa kuku apatie mtoto, kumbe ni njama ya shetani, ni njama ya kuunganisha mtoto na magonjwa, ni ya kuunganisha mtoto na spirit ya premature death. We arrest every premature death. We arrest every generational curse with the blood of Jesus Christ. I rebuke and arrest katika jina la Yesu Kristo, ikapata kutoka. Baba, nafunika watoto na damu yako, uwalinde wanapotoka, wanapoingia. Nabariki maji wanayokunywa, nabariki vyakula wanavyokula, naombea mahali wanalala. Yesu mwana wa Mungu ukaweze kuwa pamoja nao. Naomba malaika Mikaeli, malaika wa vita, tunamuua yule joka wale wadhani katika Isaya 27. Nachukua mamlaka nikiua yule nyoka wale wadhani, nguvu za majini, nguvu za majini, nguvu za majini, tunakemea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Majini haina uwezo, wanaosukumia watu majini, tunaikemea katika jina la Yesu Kristo, ikapate kutoka. Baba, naachilia neema na ulinzi na hekima juu ya watoto wetu. Baba, ninawa disconnect na maagano ya aina yoyote. Shule wanaosoma tunabariki madeski wanayokalia. We pray even for their teachers, kwamba Mungu will give them grace and understanding as they teach our children, to teach them what is worthy for the glory of your name. Asante kwa sababu Mungu unatenda. Tunajenga ukuta wa moto kuzingira watoto wetu. Pokea sifa, pokea utukufu hata kwa wale ambao wako mahali hapa. Tunawaombea uponyaji walio hospitali. Wewe ni Jehova Rafa, Mungu unayeponya, na kwa kupigwa kwako na kutolewa kwako tulipata uponyaji. Pokea sifa, pokea utukufu, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen, amen, amen. Asante. Wapigie Bwana makofi, mpige Bwana makofi.
Yote alimaliza yote msalabani, yote
Amini tu penye uko, ama unasikia unataka kuombewa, unahitaji lolote, unaweza songa tu mbele kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu atakuhudumia. You feel you have a need that you need God attention. You feel you have a need that you need God attention. Just step forward and have faith in Jesus. All will be well. Songa tu mbele, uko na hitaji lolote sasa katika
alimaliza yote
Kuja mbele zake tu na imani ya sala zetu, anasikia kilio chetu. Kwa hiyo tunapokuwa kwa magoti tumwamini kwamba ni Mungu anatenda, ni Yesu anatenda, ni Roho anatenda, na anajibu maombi ya wenye haki katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, neno lako katika Mathayo 11:28 ukasema 25, umekabidhiwa vyote na Baba mbinguni na duniani. Baba, 28, 29 ukasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Katika Mathayo 19:26 unasema lisilowezekana na mwana wa mtu, kwako Mungu linawezekana. Katika jina la Yesu, katika Yeremia 33:3 ukasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mahali hapa Mungu tunakuita, mahali hapa Yesu tunakuita, mahali hapa Roho tunakuita. Hawa ni wanao wamepiga magoti mbele zako, hawajakimbilia waganga, hawajakimbilia miungu, hawajakimbilia madhabahu nyingine, bali wamekukimbilia wewe, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Danieli, Mungu wa Eliya. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu uliye na uwezo. Baba, Roho wako sasa akatembee na akafichue siri ambazo zimefichika. Mahali hapa kuna watu wako na interview ambayo iko mbele yao wiki lijalo. Mahali hapa kuna watu wanasumbukana katika ndoa. Mahali hapa watu wanapitia katika magonjwa. Most of your people are facing attacks. Kuna attacks juu ya uzao wao, kuna attacks inayotokana na damu ya ukoo, kuna wivu na chuki, kuna misukumo, watu wanaenda Uganda kusukumia watu majini, kusukumia watu magonjwa, kusukumia watu ufukara, kusukumia watu masikini. Kuna watu wanataabika na madeni, kuna watu wanataabika na madeni, kuna watu wanagonjeka magonjwa na hawajui magonjwa gani. Mahali hapa wewe ni Jehova Rafa, katika Isaya 53:5 na 6, kwa kupigwa kwako na vidonda kwako tulipata uponyaji. Wengine wamepiga magoti kwa niaba ya jamii zao ambao ni wagonjwa. Ninakemea roho ya ajali, nakemea roho ya mauti, every premature death, nguvu zote za kuzimu, kila uchawi na uganga, kwa jina Uchawi, majini, ponda, ponda, choma, majini, kemea, funga, waganga, angusha, shetani, toka. Baba, kimisambwa kimisambwa kyekhala mubandu, kikendela mubandu, kyebubili kyebulosi, kinyesa babandu, kyeliloko mtakatifu, ninang'oa kazi zote, maroho za wivu na chuki juu ya watu wako, roho za chuki wanaokuja kazini na hirizi kunyanyasa watu wako, ninawang'oa katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia uponyaji juu ya watu wako. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna wa kuokoa kama wewe. Jehova Yehova ni Mungu wetu. Ukiwa mbinguni, tazama wanao, maisha yao mikononi mwako. Walio na mizigo fungua, ambao milango yao imefungwa fungua, wanaotafuta kazi Mungu jidhihirishe. Neno lako linasema aombaye hupewa, abishaye hufunguliwa, atafutaye hupata. Wanao wanabisha, wanao wanakuomba, wanao wanakutafuta. Mungu sikia toka mbinguni, sikia sasa, wafungue, wafungue, watetee, watetee, kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa sababu unatenda. Baba, asante. Yale shetani amekusudia juu ya watu wako, ninapangua sasa kwa mamlaka ambayo umenipa. Yale shetani amekusudia, yale ambayo maadui wamekusudia, I terminate it now with the authority, with the power you have given me. I arrest every agenda of the enemy, every agenda of the evil. You have no room in your people. Katika jina la Yesu Kristo ikapate kushindwa. Baba, unasema watakusanyana, lakini sio kwa shauri lako. Kuna watu wanakusanyana kinyume na watu wako. Kuna watu wanakusanyana kinyume na uzao wa watu wako. Leo ninapangua njama zao, leo ninapangua mipango zao. Haitafaulu, mwana wa Mungu. We reverse every calamity. We reverse every premature death. We reverse every disease. We reverse every powers of darkness. Katika jina la Yesu Kristo ikapate kushindwa. Father, I pray that your Holy Spirit is going to locate every blessing of your people. May you connect your people to their desire. May you connect them to their destiny. May you recover whatever the devil has stolen. May you recover, my Father. I pray that the Holy Ghost is locating everything that the devil has stolen from the hands of your people. We recover it now. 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 In the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante. Kanisa lako mikononi mwako. Kote duniani kanisa lako mikononi mwako. Baba, ujitambulishe na kanisa lako. Usikie maombi ya watumishi wako. Tunaombea taifa letu la Kenya. Tunaombea serikali yetu. Tunaombea serikali ya kaunti. Tunaombea walio mahospitalini kwamba Mungu unawatembelea sasa. Wanaosafiri mikononi mwako, tunaachilia damu yako juu yao, kwamba utawalinda na mitego iliyo barabarani. Asante maana Mungu unatenda. Pokea sifa, pokea utukufu. Ambayo sema Roho wa mbinguni akapate kutuombea. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Simama tukimpa Mungu makofi mazuri. It is done.
Wamewaombea. Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Na nimekuwa na watoto wangu wote. Ni ombi langu tu washikilie Mungu, sitaki hata mmoja aende kando. Nashukuru kama kanisa Revival, nashukuru mwongozo wa Baba. Mungu akubariki baba, na akabariki na familia yako. Mungu awabariki.
Asante. Tupige Baba makofi. Kwa hivyo nitakuwa hapa Wednesday